Kazi. Kwa miaka mingi Wakenya wanaotafuta ajira ughaibuni wamekuwa wakilalamikia mazingira mabaya ya kazi ikiwemo mateso kutoka kwa waajiri wao. Licha ya hayo, Wizara ya Leba sasa inaeleza kwamba huenda matatizo hayo ya Wakenya mikononi mwa waajiri wa kigeni yakafika kikomo, kwani imetia saini mikataba baina ya taifa la Kenya na mataifa yanayoajiri Wakenya ili wasidhulumiwe katika azma ya kujitafutia riziki. Tazama taarifa hii.
Kila mwaka maelfu ya Wakenya husafiri ng'ambo kutafuta mkate wao wa kila siku. Licha ya hayo, kumekuwa na ripoti za kuogofya hususan katika nchi za Mashariki ya Kati kwa wanaopata ajira huko. Wiki kadhaa zilizopita, Wakenya kadhaa waliokuwa wameahidiwa kazi walijipata katika kambi ya watumwa huko Myanmar nchini Thailand. Walikuwa miongoni mwa raia wa kigeni 7,000 kutoka mataifa mbalimbali waliojipata katika kambi hiyo kwenye sakata ya ulanguzi wa watu.
We were rescued from the scam center somewhere in Myanmar. We were processed 2 days ago, and we are waiting to be repatriated, as we were told after processing they'll repatriate us with our countries. And the problem is that for us, our embassy has not responded yet, and it worries us.
Vijana hawa wanaoelekea Oman ni miongoni mwa Wakenya wa hivi punde kuondoka nchini, wakishikilia roho mikononi wasidhulumiwe kivyovyote na waajiri wao. Ila serikali imeweka vidhibiti wasije kuathiriwa na mawimbi ya nje kwa ajira.
So what we have done is, number one, we are signing bilateral labor agreements that are human rights based in accordance with the ILO model. That will guarantee the rights of our young Kenyans as they work in these countries.
Kutia saini mikataba na mataifa ambako Wakenya watakuwa wakifanya kazi kunalenga kuboresha mazingira ya kazi kwa Wakenya katika mataifa hayo na hata kulinda haki zao kisheria. Kadhalika, Kenya itawatuma wajumbe wake kufanikisha hilo.
We are deploying a labor attaché to go there and guarantee the rights of our workers so that in case anybody finds himself or herself in a wanting situation, you can easily reach out to a government officer who will be able to attend to your needs.
Mawakala wanaosafirisha watu nje pia wana sauti kwa hilo.
We have seen a lot of support, us as in business people. The support that we are getting, they're even able to source out more manpower for our Kenyans.
Huku Wakenya zaidi wakizidi kutafuta ajira nje ya nchi, serikali ina matumaini kuwa sera zilizowekwa zitawalinda na kuhakikisha kuwa ndoto za kufaulu hazijageuzwa kuwa hadithi za madhila. Ugena Mbeka, NTV, Mombasa.